Of course timu za aina ya Petro Atletico, especially timu zinazotoka Angola, wengi wanatumia system ya soka la Kireno.
Ndio.
Wanakuwa wana players wengi sana bora kwenye uwezo wa kuchezea mpira mguuni.
Ndio.
Wana players wengi ambao wanapenda kuattack.
Ndio.
Inawezekana udhaifu wa kimbinu ni kwa sababu ni aina ya timu ambazo mara nyingi wanatumia defenders watatu wakati, wingbacks wawili.
Ndio. Ndio.
Maanake ni kwamba wale defenders wa pembeni wawili ndio hao hao mara nyingi wanakuwa kama mawinga. Kwa kama unaweza ukatega mitego yako kupata space wanapotoka kwenye maeneo yao, inaweza ikawa ni namba moja, kwa sababu una wachezaji ambao wanaweza kuattack hayo maeneo au kina Mpanzu.
Ndio. Ndio. Kina Kibu Dennis.
Lakini yes, lakini unazungumza ubora wa timu za aina hii, wanacheza kwa kundi kubwa katika eneo moja. Kama wanakuja kuattack utaona wanakuja as a group. Kama wana defend unaona wanakuja as a group. Kwa hiyo either wakamate kwenye transition, zile moment za wamepoteza mpira hawaja arrange vizuri kwenye namna ya kujilinda, unaweza ukawataka.
Ndio. Hakika. Ndio.
Lakini ni timu ambazo zimetimia maeneo mengi, utadili nazo na kuzitengenezea weakness wewe kwa kuwa na ubora zaidi yao.